Kama sikosei, Absher, ambayo hii ni application ya serikali nitasema. Hii ni application ya serikali ambayo inatumika. So hii Absher lazima uilogin, na kulogin hii Absher utatumia ile ikama yako ama ile ID yako ambayo ulikuwa unatumia Saudi Arabia that time. Kama unaijua ama kama una picha nayo it's good, lakini kama hauna itakuwa ngumu kupata hii. Sio lazima ukuwe na application ama uingie kwa Google tu utafute Absher alafu uta login hapo. So ukisha login hii application itakuuliza vitu fulani pale. Again, leo nimekuja niwaelezee jinsi gani ambayo unaweza ukaangalia kama unaruhusiwa kurudi Saudi Arabia ama hauruhusiwi. Either uko ndani ya Saudi Arabia tayari ama ushatoka uko Kenya ama uko nchi yote ile Tanzania, Uganda, but you just want to know whether unaruhusiwa kurudi kule ukafanya kazi ama huruhusiwi. This is what you're supposed to do with your own phone, simu yako ile ya mkononi, kama wewe ushasafiri tayari. Lakini hii ni ya wale ambao washasafiri wamerudi ama wamekemboi na wanataka kujua kama wanaweza akarudi tena nchi yoyote ya Uarabuni ama wanaweza akarudi Saudia. Kuna application hapo ambayo kila mtu lazima aijue, inaitwa Absher. Inaitwa Absher. Absher, if I'm not wrong, kama sikosei, Absher, ambayo hii ni application ya serikali nitasema. Hii ni application ya serikali ambayo inatumika. So hii Absher lazima uilogin, na kulogin hii Absher utatumia ile ikama yako ama ile ID yako ambayo ulikuwa unatumia Saudi Arabia that time. Kama unaijua ama kama una picha nayo it's good, lakini kama hauna itakuwa ngumu kupata hii. Sio lazima ukuwe na application ama uingie kwa Google tu utafute Absher alafu uta login hapo. So ukisha login hii application itakuuliza vitu fulani pale, of which hivi vitu ambavyo utaulizwa pale, utaulizwa mobile number, utaandika tu ile mobile number ambayo unaitumia, ile mobile number ambayo unaitumia kule lazima ukuwe nayo, alafu utaandika email yako, email yako yoyote ile ambayo utakuwa unatumia, labda kama kuna verification code hapo, alafu utaweka username, username yoyote hiyo utatumia yoyote ile username, alafu baadaye uweke password. Password ni yoyote ile ambayo utakuwa uko nayo, unaweka password. Alafu ukishaweka password, kuna human verification ambayo hata jana niliwaambia human verification huwa ni ile kama umepewa tuseme kama kijibox hapo kwamba 37Q1. Sasa hii watakwambia hapo uweke the same, so unakuja unabofya tu hiyo 37Q1, itakuwa umefanya hiyo verification, ushamaliza. So after kumaliza hiyo verification, ile application itakuwa ishafunguka. So once ile application ishafunguka, unaenda tena unaifungua sasa, baadaye unaifungua upya hiyo application. Ukishaifungua upya, unaenda mahali kunaitwa electronic services, imeandikwa tu hapo electronic services, eh? Electronic services, una click electronic services. So once ukisha click electronic service, unaenda kwenye other services. Kuna mahali utaonyesha hizo services, services, services nini na nini na nini. Wewe unaenda kwenye mahali kumeandikwa other services, una click hapo kwenye other services. Sawa, ukisha click hapo kwenye other services, unafanya nini tena? Service suspension and travel restriction. Kuna mahali utakuwa kumeandikwa service suspension and travel restriction, una click hapo. Ni long sentence lazima niandike, lakini let me say it again, is service suspension and travel restriction. Una click hapo alafu unaweka proceed. Ukisha proceed, after there utakuwa unaona ya kwamba wewe unaruhusiwa kurudi Saudi Arabia ama hauruhusiwi, kama umekuwa banned for how long, kama unaruhusiwa kwa muda gani, ama kama hauruhusiwi kabisa kabisa, ama ni ban ya forever, ama ni ban tu ya muda fulani, alafu baadaye itakuwa inaweza kuwa unaweza ukarudi tena huko. Kila kitu kitakuwa kimeonyeshwa pale, so it's easy as that. Hii ni kwa wale ambao wamesafiri, nimesema si kwa yule ambaye hajasafiri. Kama umesafiri tayari Saudia, that's the only thing you can do, na hii ni ya Saudia peke yake, si ya Oman, sijui Qatar, sijui nchi nyingine. No, this is only for Saudi people. Kama wewe unataka kurudi zako Saudi, umeketi huko kwa miaka mingapi, lakini either ulikemboi ama ulirudi zako nyumbani, alafu labda agent anakuambia hivi na hivi, subiri subiri, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanakaa muda mrefu wakingojea kazi ama wakingoja visa kutoka Saudi Arabia zachelewa, lakini this is one of the reason. Kwa sababu gani? Huwa wamekuwa banned, lakini sasa hawajui kutafuta ile ban.
Na agent wako anaweza kuwa yaiona, lakini hata kukwambia kwa sababu hataki kudisappoint. So it's a good way ukitafuta mwenyewe, ukijua mwenyewe, ukijua process ni gani na ukijua mwelekeo wako ni gani. I think it's a good way, guys, to understand these things. Kila mtu ajitahidi afanye hii kitu na atume. Me, I always say video kama hizi za kujifundisha, mimi nakufundisha na wewe unanifundisha. If ni kuna kitu nimekosea, just comment down there ya kwamba KG, kuna mahali fulani na fulani umekosea, next time don't tell other people like this and this. Ni kitu kizuri, na kama nimepatia niambie nimepatia, ili mtu mwingine naye pia akiona hii video yeye pia itamsaidia. So wewe pia ukishaipata, saidia mwingine ambaye yuhitaji, kwa sababu usiposaidia ukikaa nao wewe peke yako itakuwa haina maana yote kuangalia video zangu. For sure ni vizuri ukitumia mwingine ili pia imsaidie video kama hii. It's not about entertainment, it's about education. Education ni kwa kila mtu na education ya bure haulipii. So it's KG Chipande, guys, please make sure you subscribe, like and share.